Jina yangu ni Joseph Nyaanga Andima, na kutoka kwangu nyumbani ni hii kazi tulikuwa tunafanya fanya ya mabarabara, kujenga mataraja, ndio ilinitoa nyumbani. Nikaenda mpaka nikakuta nimesahau, nimekaa mpaka nimesahau. Ilikuwa 1990 ndio nilitoka hapo, nikaenda Kabarnet, nikafanya kazi huko, nikatoka nikaenda mahali naitwa Kabartonjo, nikafanya kazi mpaka Kipsaraman. Kutoka hapo sasa nikawa nasunga sunga, nikakuja kurudi mambo ya, nikaingia Kiritam kujenga damu mwingine huko. Kutoka nikaingia kazi ya mijengo sasa hapo town Kabarnet. Sasa hapo ndio nilienda tu kidogo kidogo, nikakuta nimesahau nyumbani. Siku mambo ya simu ilikuwa hakuna, sikuwa na namba. Sasa nilienda tu hivyo, sasa nikashindwa. Hata ningekuja nyumbani singejua nyumbani ni wapi. Imebadilika kabisa. Sasa mimi nimekaa, hata nilikuwa na wengine huko, kuna watoto wengine nimeacha huko. Kwa watoto huko saba. Mmoja anaitwa Beatrice, mwingine anaitwa Robert, na mwingine anaitwa Gladys, mwingine anaitwa Kemunto, Sarah Kemunto, na mwingine anaitwa Moraa, mwingine anaitwa Maube, na mwingine anaitwa Mokaya Dennis. Sasa nimeacha hao huko, hao watashughulikia vile watakuja pande hii, wakuje waone hapa na warudi, kwa sababu wanasoma huko.
Tumesaa pitia mengi tukiwa wadogo, kwa sababu baba wakati alienda aliacha, sijui nilikuwa kama class 3 hivi, nilikuwa class 3 wakati alitoka hapa. Na hiyo wakati alitoka hapa alikuwa na pipi anaitwa alikuwa anaitwa Sunday. Huyo pipi ni Mturkana. Huyo Mturkana wakati alikaa hapa, wakakaa na yeye hapa. Huyo Mturkana akakuja akagonjeka, akakuja akatibiwa. Mama ndiye alikuwa anamchunga. Mama alikuwa na roho nzuri, akachunga huyo Mturkana mpaka huyo Mturkana akapona. Wakati alipona, baba akasema wacha amsindikize kwenda kwao, yeye arudi kazi yake. Lakini sasa vile walitoka hapa, huyo Mturkana alisema tumeenda na baba yako, lakini hakuna siku utamuona tena. Sasa hiyo imekaa kutoka mwaka 90, kutoka 1990 mpaka wa leo. Nafikiri hiyo miaka yote ni 34 years. Tumekaa bila baba, tumelelewa na mama. Mama ndiye anajua shida zetu. Mama ndiye ametulea. Lakini wakati alikuwa anatulea, tulikuwa tunauliza uliza yeye, wapi baba yetu? Baba yetu ako wapi? Tulikuwa tunasikia ako fulani, yako mahali fulani, tukienda huko tunampata hayuko.
Tuna furaha kuwa na baba yetu, ni anko yetu, lakini sasa hatutamuita anko tena, tutamuita baba, sababu hatuna baba mwingine. Huyu ambaye amerejea nyumbani, huyu mpotevu.